Mwenye kikombe haya, mwenye kijiko haya, mwenye sufuria haya, mwenye sinia la kutosha haya, na mwenye bakuli kubwa pia anaweza kubeba. Haya yote ndiyo yaliyotokea katika lile tukio la moto Isongole kule mkoani Mbeya. Nikwambie tu ya kwamba kupitia Lumen TV usikose kuangalia kila kinachokufuata kwa ajili yako. Unajua, mwajiri siku zote anatakiwa ampe mtu anayefanya vizuri haki yake.
Sawa sawa.
Kama ni nyongeza mshahara au kama ni sijui motisha fulani na nini, yule anayefanya vizuri ndiye anastahili kupata.
Kisha ndio.
Lakini kwa bahati mbaya sana mimi nitaita changamoto hiyo. Mimi pamoja na kwamba nimekaa miaka 20 na kitu na nafanya kazi vizuri, nimefanya kazi vizuri muda wote, hakuna hata tuzo niliyopata hata moja. Pamoja na kwamba tuzo zilikuwa zinatoka, sikupata hata moja.
Ndio.
Kwa hiyo isema tu na mimi naye nilikuwa mtu mmoja nilisema nachapa kazi yangu, kama ni malipo Mungu atanipa.
Na ulikuwa una kabisa kwa
Hii ya sasa hivi nikiongea hivi ni ya kabisa, lakini ipo ile nyingine ya kazi.
ya kabisa. Ipo nyingine ya kazi.
Hiyo ni tofauti kabisa.
Unaweza ukatupa sauti ya kazi kidogo?
Inawezekana ya kwamba ni mara yako ya kwanza kuniona katika kipindi kama hiki, lakini nikueleze tu ya kwamba nipo namna nyingi za kuweza kufanya mambo kama hayo, na ndio maana ukifika nchini Tanzania ulizia Rainfred Masako, hakuna ambaye atakukosa. Kumbuka mpenzi msikilizaji wa 91.7 wa Lumen Radio Karatu kwamba hii ni radio itakayokuletea kila unachokitaka hapo ulipo.